Niwapongezeni kwa sababu kwa mujibu wa maelekezo ya serikali tunatakiwa mpaka mwaka 2025 kwenye majiji tuwe na utekelezaji wa usambazaji wa maji kwa takriban asilimia 95. Lakini Tanga UWASA mpaka sasa hivi tayari na asilimia 96 ndani ya jiji la Tanga. Kwa hiyo napongezeni sana.
Asante sana.
Lakini ubora wenu wa maji unajulikana Tanzania na hata Afrika kwa ujumla, kwa sababu nadhani mna cheti mpaka cha ISO cha ubora wenu wa maji. Kwa hiyo napongezeni sana.
Asante sana.
Kikubwa nataka mutoe elimu kwa watu wa Tanga kwamba waelewe, na kauli mbiu yenu inasema kila tone linahesabika. Sasa mnatakiwa muwaelimishe wananchi wa Tanga waelewe kila tone linahesabika vipi. Wananchi wa Tanga wamekuwa wanalalamika kwamba gharama za bili zenu ni kubwa sana, lakini hawaelewi kwamba chanzo kimojawapo cha kuongezeka kwa gharama za bili ni wao wenyewe au ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya culture ambayo sasa hivi tunayo watu wa Tanga na Watanzania kwa ujumla. Sasa hivi tuna westernization culture. Westernization culture ambayo tumekuwa modernized na vyoo kutoka pit latrines kwenda vyoo vya aina western za flush, ambacho mtu akienda akijisaidia haja ndogo lazima aflash. Asipo flush maana yake choo kitanuka. Umeona? Na ukiflash kwa haja ndogo ile tenki inahifadhi 10 to 15 liters. Sasa it depend household mko wangapi, watu wanaingia kwenda kuurinate wangapi, na wanaokwenda kujisaidia haja kubwa wangapi, na wanatuma mzigo wa kiasi gani, na flushing una flush mara ngapi. Kwa hivyo vitu mwatakiwa mwape elimu. Lakini kuna tendency watoto wanakwenda kupiga mswaki asubuhi. Mtoto anapiga mswaki, anafungua koki alafu anapiga mswaki. Wakati anapiga mswaki pale maji yanamwagika. Umeona? Lakini mzazi anakuja analalamika kwamba bili imekuwa kubwa. Sasa nyinyi mnatakiwa mtoe hiyo elimu. Mtoe elimu ya kutosha. Mnapopata opportunity kama hizi, hiyo ndio mtoe elimu hizo. Lakini ikiwezekana mtengeneze brochures and posters ambazo zitakuwa zinaonesha matumizi yale ya maji yao. Niwashukuru na niwapongezeni. Sasa hivi tukisoma mita, mkija tu mkisoma mita tunapokea message kuonyesha dira ya matumizi ya maji kwa kipindi mpaka mita ile inasoma. Sasa muelimishe wananchi wanapokuwa na doubt yoyote basi waje wawaone. Lakini wapongezeni, nimepata information kwamba sasa mnaleta prepaid bill, prepaid look, mita, prepaid meter. Kwa hiyo kwa wale watu ambao watakuwa wana malalamiko ama wanaona kwamba labda mamlaka inayoibia, ndio wawe wa kwanza kuwafungia zile mita za prepaid. Kwa hiyo ile ilikuwa niwaombe, otherwise niwapongezeni. Lakini la mwisho, kuna tendency ya baadhi ya watu wenu wakipewa taarifa ya leakage na umwagikaji wa maji hawaendi kwa wakati kwenda ku nyuma ya mita. Yaani ni ya kwao wao wenyewe, nyuma ya mita, yani amini sio ya client, ni ya mamlaka ya maji. Siku moja nilikuwa kwenye kikao kimoja, mdada mmoja akaniambia, mheshimiwa, lakini yale maji ile sio hasara ya mteja, ile ni hasara ya mamlaka. Nikamwambia, look you, it is not hasara ya mamlaka, ni hasara ya mteja, kwa sababu at the end of the day nyinyi mnafanya provision ya maji kibiashara, mnahakikisha kwamba mwisho wa siku mtakwenda kuambia EWURA uendeshaji wa huduma unakuwa mkubwa, kwa hiyo tunaongeza bei. Maana yake mtakuwa mnamchaji mlaji, umeona? Lakini kumbe mnamchaji mlaji mpaka yale maji yanamwagika, kwa sababu nyinyi hamkuchukua hatua mapema. Kwa sababu mpaka yale maji yakamwagika, yale maji yashakuwa treated, yale maji yashasukumwa, umeme ushatumika pale, yamekuwa treated. Kwa hiyo ni maji ambayo investment imefanyika. Lakini atakayekuja lipia yale maji yanayomwagika ni mteja wa mwisho, pamoja na kwamba hayakupita kwenye mita yake. Kwa hiyo tunaomba hili nalo mwanalo.
Asante.
Na ni kweli mheshimiwa uliosema ni sahihi, na katika utaratibu uliopo sasa tumeugawanya huu mji wetu kwenye zones. Mwanzoni watu walikuwa wanazunguka kama mji mzima, lakini sasa hivi watu wanagawiwa maeneo, wanakuwa responsible na lile eneo husika. Kwa hiyo hakuna mtu atakaye, yani wahusika wa zile kazi watakuwa kwenye yale maeneo husika. Kwa hiyo uvujaji wa maji wote watakuwa responsible na lile eneo. Kwa hiyo na hii tumeifanya hivi baada ya kupata hii changamoto ya baadhi ya watumishi wetu kupata taarifa na wakati mwingine kuto kuzifikisha au kuzifikisha kwa kuchelewa. Kwa hiyo tumepatia dawa yake kwamba sasa maeneo yatakuwa yana mafundi permanent kwenye eneo lile, na yeye atawajibika na uvujaji wote kulingana na taarifa zinazopatikana. Tunaamini kwa mtindo huu mpya uliokuja tutaweza kucontrol na kuzifanyia taarifa zote za uvujaji wa maji na taarifa zingine. Tunachoomba tu wananchi ni kuendelea kutuamini na kutupatia hizi taarifa ili tuendelee kuboresha huduma zetu katika jiji letu la Tanga.